KMK katika 25 26. Namna hiyo, hongereni sana sana sana, wametoka kutoka makini wale wote ambao wamepelekwa na jopo hili.
Ni mchezo wa ngao ya jamii ambao ulichezwa hapa katika viwanja vya New Amaan Complex ulioenda kumshirikisha timu ya KMKM dhidi ya timu ya Mlandege FC. Hawa wote ni mabingwa watetezi, ambapo timu ya KMKM iliweza kupata ubingwa kutoka katika penalty ya 5-3 katika mchezo huu wa leo.
KMK katika 25 26. Namna hiyo, hongereni sana sana sana, wametoka kutoka makini wale wote ambao wamepelekwa na jopo hili.
Kocha pamoja na team captain kutoka katika timu ya KMK wamesema wao binafsi wamefurahishwa na ushindi huu wa leo, na kwa sasa focus yao ipo katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Niwapongeze pia Mlandege kwa sababu wametupa mazoezi mazuri. Very good tough match, mechi nzuri sana. Kama nilivyosema jana kwenye press kwamba tunajiandaa na mechi yetu ya S Sports ya Djibouti na ndo our target ili angalau tuvuke raundi hii. Kama unavyojua tuna advantage ya nyumbani nyumbani. Kwa hiyo mazoezi ya leo hii ndo mechi yetu ya kwanza, au ukitoa mechi yetu ya KMC, hii mechi yetu ya pili kwa mazoezi mazuri. Kwa hivyo naamini kabisa tumepata kipimo kizuri. Kwanza na focus mechi ya Djibouti. Baada ya mechi ya Djibouti, hebu njoo niulize rafiki yangu tukijaliwa. Lakini tuna focus kweli kwenye mechi ya Djibouti. Maanake watu washachoka kutolewa raundi ya kwanza. Kwa hiyo tuna focus hapo. Lakini naamini tutajitahidi kufanya vizuri.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa ni mzuri mzuri, na kiufundi kwamba mwalimu kamaliza kila kitu mpaka tunakuja kwenye mechi ya leo, kuja tumezingatia mafundisho ya mwalimu na mikakati ambayo alikuwa majukumu ya kufanya kazi uwanjani. Na kufanya vizuri kwangu mimi ni jambo la kawaida, kwa sababu kama ni kazi yangu. Kwa hiyo kama kuokoa, kutoa penalty ni wajibu wangu. Zaidi kwamba ni kumshukuru mwalimu zaidi kunipa technique zaidi.
Kwa upande wa kocha pamoja na mchezaji kutoka katika timu ya Mlandege ambao walikwenda kupoteza mchezo huu wa leo, wamesema ya kwamba kupoteza kwa mchezo huu wa leo haijakwenda kuwakatisha tamaa, na wao kwa sasa focus yao ipo kwenda kutetea ubingwa wao katika ligi kuu ya Zanzibar.
Mchezo wa leo wakati ya timu yangu ya Mlandege na KMKM katika kombe la ngao ya ufunguzi wa ligi. Kwanza nashukuru Mungu jaribu kwa kutopata injury aina yote, na la pili tunajipa hard luck kwa kufungwa, lakini mwanzo wa ligi nategemea labda kama ligi ikianza naweza kufanya uzuri zaidi. Na katika performance ya leo kwa kweli tuseme performance haijaonesha kwamba wale performance tunaweza tukagame kuonesha kama mechi mbili au tatu zilizomaliza kwamba ile performance iko juu. Kwa performance ya leo naona kama 100% sasa tuko kunako 40 au 45. Kwa kweli tuna huzuni kwa sababu ya kufungwa, kwa sababu tukaanza mechi ya mwanzo, na hata kwamba kwa mimi pia kwa sababu na kutambulisha wachezaji wetu wapya kuanza kuingia katika ligi ya Zanzibar, kuona mwanzo mbaya tukufungwa, lakini ndo football, mpira dakika 90 tumepoteza kwa mikwaju ya penalty. Kwa hivyo ni hard luck, tuangalie inayofuata.
The game, we had a good game, but football is 90 minutes. So for me, we had the clear chances, but we lost the game in 90 minutes. So that is football. But we are going to defend. It's a promise. We are going to defend our title. So that's it. That's it, a promise. We have to go back to the drawing board, put things together, and we need to work harder.
Nikiripoti kutoka viwanja vya New Amaan Complex Zanzibar, mimi ni Spotlight wako Jamila Ubwa, Leaders TV. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.